Hii sasa ndio kali na nzito zaidi. Tumefahamu kwamba kwa miaka mingi katika upande wa soka barani Ulaya ndo wako mbele sana. Kwa hiyo ni tunaamini mtaalamu kutoka Ulaya anakuja kutatua matatizo yetu, lakini kwenye upande wa firigisu bara la Afrika limekuwa zito sana. Tunaweza kujifananisha na Amerika Kusini kule kwa kina Brazil, kwa kina Argentina, Uruguay, huko ndo kwetu kule, labda kidogo na Mexico kule kaskazini, lakini sisi kwenye upande wa firigisu hatujambo, pressure ziko kubwa sana. Sasa klabu ya Zamalek nchini Misri imekimbiwa na kocha mpya aliyekaribia kutangazwa hivi karibuni. Picha za Heiko Herrlich alionekana nchini Misri akiwa tayari amefikia makubaliano ya awali na Zamalek kwa ajili ya kuifundisha timu hiyo, na ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni yeye kuja kusaini tu makubaliano, yani mkataba rasmi na timu ya Zamalek. Bwana Heiko Herrlich ambaye alikuwa kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Ujerumani chini ya miaka 17 na pia alifundisha chini ya miaka 19, alikuwa akifundisha pia ameshafundisha timu ya Bayer Leverkusen, FC Augsburg. Amebadili gia angani baada ya kuona migongano na presha kubwa katika klabu hiyo. Heiko anasema alikutana na mkurugenzi wa michezo Amir Mortada, huyu ni ndugu na Bwana Mansur mwenyewe, katika hoteli wakawa wanaangalia mechi ya dabi kati ya Al Masry dhidi ya Zamalek, ambapo Zamalek mpaka dakika 21 walikuwa mbele kwa goli 2-0. Al Masry wakachomoa na Abdel Kadir Yahya akafunga bao la ushindi dakika 87 na wakashinda goli 3-2 dhidi ya Zamalek. Baada ya hapo mkurugenzi wa michezo wa timu ya Zamalek Amir Mortada hakuongea naye chochote, kawa na ukimya ukapita. Pamoja na Heiko Herrlich alikuwa na tamaa sana kuonja ukocha nje ya nchi ya Ujerumani, lakini kwa mambo haya ambayo ameshindwa kuyaelezea, yani haelezeki, huu ukimya baada ya kipigo na watu ambao mwasiliana nao kama walikuwa wamepigwa na ganzi, akaamua kujivua gamba na kusema bana, ukocha wa hii timu ya Zamalek mimi basi. Na walimuuliza kwa nini sasa alienda nchini Misri akusoma hali ya Zamalek ilivyo hivi sasa, rais wake Murtada mwenyewe alivyokuwa mtata. Yeye akaona kwamba ili uweze kufanya kazi vizuri kisayansi lazima ufike eneo la husika, lazima uende site. Alienda site, lakini ambao ameyaona yamemshinda kwa timu ya Zamalek. Timu ya Zamalek ni moja ya timu kubwa nchini Misri na msimu huu wamekuwa hawana wakati mzuri sana. Ukienda katika upande wa mashindano kwa maana ya ngazi kubwa barani Afrika, hawajasonga katika hatua ya robo fainali, kitu ambacho kimeleta mpasuko mkubwa sana kwamba kwa nini sisi timu yetu kwenye robo fainali haijafanikiwa kusonga, na imaliza watatu katika kundi D wakiwacha Belouizdad na Esperance Tunis wao wakienda katika hatua inayofuata. Lakini pia katika ligi ya nyumbani mambo pia sio mazuri kama ambavyo wao walitaraji yatakuwa mazuri, lakini kwa msimu huu pia tumeshuhudia katika ligi ya Misri mambo yao yakiwa sio mambo, wako nafasi ya 6 katika msimamo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wanaona kabisa wanaweza kukosa hata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu unaokuja, na maana walimleta kocha mpya. Wamezidiwa na Al Ittihad pamoja na Macron. Al Ittihad anafundisha kocha zamani wa Simba Zoran Maki ambaye ameongezewa mkataba baada ya kuwapa dalili za kwamba wanaweza kumaliza katika nafasi 4 za juu.